Yes, mtazamaji wa Nish TV, kama nilivyokuambia kwamba nikifika sehemu ya kupumzika na kutulia nitaweza kukuonesha mambo mengi kweli kweli. Na sasa nikwambie hapa tushafika na kutulia sehemu ambayo ni ya kupumzika, watu washashuka kwenye magari wanaendelea kutulia, lakini unaweza ukaona wengine wamekaa kule kwenye vimbweta, kuna vimbweta wamekaa wamepumzika, wamekaa wamepumzika wanapoendelea kujiandaa na safari. Lakini nyuma yangu kule unaweza ukaona ni hapa ni kwenye hifadhi kabisa. Njoo sogea muoneshe mtazamaji. Kule nyuma yangu kuna twiga, twiga anakula majani. Watu waenda kuangalia twiga yule pale anakula majani. Bana, hapa ni kwenye hifadhi, tunaogopa kufika kwa sababu wanyama ni wengi, lakini tumebahatika kumuona twiga yuko pale nyuma yangu anaendelea kula majani. Bana, unaweza ukajiuliza mambo, unaweza kuona kwamba ni kama miujiza, lakini hivi vitu vinafanyika na viko live. Hapa ni ndani ya hifadhi ya Mikumi, ndani ya hifadhi ya Mikumi. Kwa unaweza ukaona majani haya hapo wamechoma kwa ajili ya kuhakikisha majani yanaweza kuota na wanyama waweze kupata chakula. Yule ni twiga anatushangaa sisi na sisi kama tunavyomshangaa yeye, watu mbalimbali wanamshangaa. Lakini kikubwa mimi nikwambie hapa nyuma yangu hapa unaweza ukaona kuna mbuyu mkubwa. Kuna mbuyu mkubwa, kuna mbuyu mkubwa kweli kweli. Mbuyu ni mkubwa. Sasa mimi kikubwa nataka ujue kuna mmoja tour guide yuko mahali hapa. Nataka niongee naye kuhusu huu mbuyu. Bana, huu mbuyu ni mkubwa kweli kweli na ni mkubwa yani. Sasa hapa kuna vitu mbalimbali. Sasa kabla sijamkaribisha tour guide ambaye ametuleta mahali hapa, hapa kuna baadhi ya mafuvu ya wanyama. Sasa unaweza ukaniambia hii ni nini? Ni ya mnyama gani? Ni wa miaka mingapi? Haya imewekwa mahali hapa, lakini kwa hali ya kawaida ukiona kitu kama hichi unaweza ukaelewa huu ni mnyama gani. Sasa mimi nikwambie tu ninaye tour guide tuko naye hapa, nitamleta kwako aweze kutuelezea kwa ufupi hapa kuna nini na hivi ni vitu vya namna gani. Bana, ndugu yangu njoo tuongee kidogo hapa. Bana, unaitwa nani?
Wilfred Gabriel Chilongo.
Bana, huyu anaitwa ni Wilfred Gabriel Chilongo. Huyu bana ndo tour guide na ndo mwenyeji wangu kwa siku ya leo ambaye ameweza kunizungusha kwenye hifadhi. Kuna mambo yote ambayo nimekuonesha. Bwana Wilfred, Hapa nyuma yetu hapa kuna baadhi ya vitu tunaviona hapa.
Yes.
Kuna mafuvu mbalimbali, lakini pia kuna mbuyu. Sasa naomba utupitishe tuweze kuona ni vitu gani na mtazamaji anayekuona aweze kuelewa hivi ni vitu gani, kwa sababu tunafanya utalii wa ndani.
Kwa sababu hapa kwanza sehemu ambako tupo panaitwa Poacher's Hide, ambako tunaita mbuyu wa majangili. Sehemu ambako majangili walikuwa wanaua wanyama alafu wanawaficha hapa ndani ya mbuyu. Kama tunavyoona kwa ndani mbuyu una shimo hili. Kwa hiyo mibuyu yote ipo hivi na shimo hili. Lakini sasa mibuyu ukiangalia kwa asilimia kubwa sana huu mbuyu wakati unakuwa ulipata jeraha hili. Kwa hiyo majangili wakautumia kama sehemu ambako wanaweza kuficha wanyama wao. Hii ndo sababu ya kufanya mpaka leo hii hapa pamewekwa kama sehemu ya picnic site kama unavyoona, kwa sababu kustopisha pia wale majangili ambao walikuwa wanakuja kuficha nyama pori hapa ndani.
Sawa.
Lakini tukiangalia hii sehemu tumeweka ni sehemu ya kihistoria kwa sasa. Ni kwa sababu ya tumeweka kama hivi vitu ambavyo vinaweza mgeni akavutiwa navyo kupiga navyo picha, kwa sababu haruhusiwi kuchukua kitu chochote ndani ya hifadhi, lakini anaruhusiwa kuchukua hifadhi, anaruhusiwa kuchukua mafunzo ambayo yatatolewa na tour guide, lakini pia anaruhusiwa kuchukua picha na haya mafuvu. Kama hili fuvu ambalo tunaliona hapa, hili ni fuvu la nyumbu.
Fuvu la nyumbu, si ndio?
Ndio.
Kwa kikubwa anaruhusiwa kupiga picha lakini sio kuchukua, si ndio?
Sio kuchukua hivi vitu akaondoka navyo, kwa sababu akichukua ataonekana ni jangili.
Kwa akichukua anaonekana ni jangili.
Yes.
Kwa ukiliona tu kwa sababu ni tour guide, ni vitu ambavyo unavifahamu. Kwa unasema hili ni fuvu la nyumbu, si ndio? Wewe kwa haraka haraka umelitambuaje?
Kwa sababu nyumbu uso wake tu kwanza tunaita mazo, uso wa mbele umekaa kama panzi. Kwa hiyo ukimwangalia tu unagundua kabisa huyu ni nyumbu. Alafu pia pembe zake, yani ni pembe ambazo amefananishwa na nyati, lakini yeye sio nyati. Pembe zake ni za nyati. Tunasema kwamba huwa tunamuita spare part. Spare part, kwa nini tunamuita spare part? Kwa sababu amepewa vitu vya wanyama wengine pia. Sura ni ya panzi, ukiangalia pembe ni za Nyati. Lakini pia ukimwangalia vizuri mwili wake umebendi kwa sababu miguu ya nyuma ni mifupi, ya mbele ni mirefu. Kwa hiyo ni miguu ya fisi amepewa. Ukimwangalia kwa ubavu ana mistari mistari ambaye kuna mnyama ambaye tunamuita kudu.
Mnyama kudu, sawa. Hilo fuvu nimeliona. Sasa naomba tushike hapa kwa pamoja hapa. Ehe. Sasa bana mtazamaji, unaona unaweza kuwa unaliona lipicha likubwa mbele yako. Unaweza kuwa unajiuliza hichi ni nini? Bana usiwaze sana. Mwamba huyo hapa anatupa majibu. Bana, kwa asiyefahamu hii ni nini?
Cha kwanza hii ni fuvu, tunaita fuvu, fuvu la nyati. Nyati mara nyingi yeye anakuwa kwanza ni tofauti kidogo na wanyama wengine kwa sababu yeye anakuwa na kichwa kikubwa na pembe kubwa zaidi. Lakini nyati kiujumla, tunasemaga kwamba nyati wanamuita kwa Kiswahili, lakini kwa jina lingine ambalo ni AKA huwa wanamuita mbogo.
Mbogo, yes, hilo ndio of course hilo jina nalifahamu mwenyewe, nasikiaga mbogo, kichwa kama mbogo, kumbe kichwa chenyewe ndo hiki.
Mbogo ni tabia yake ya asili kwa sababu yeye akiwa ana kwenye ubongo wake kuna wadudu ambao wanaitwa Linda virus. Wakimdisturb wale, yani anakuwa ana hasira zaidi.
Okay.
Anaweza hata kama umemsaidia kumtoa kwenye matope alikuwa amenasa, akitoka anaweza kadili tena na wewe.
Huyo ndo Mbogo.
Mbogo.
Ana wadudu kichwani mwake. E bana, hii ni changamoto. Sasa naweza nikawa naona kwamba wewe unaweza ukakisia kwamba hili fuvu limekaa hapa takriban kama miaka mingapi?
Hili hapa halina muda mrefu sana, lakini lina tuseme kama sio pungua kama ni kama mwaka mmoja.
Kama mwaka mmoja. Sawa. Nimeiona hiyo, lakini sawa, naendelea kuona mengine. Naomba sogea hapa, sogea hapa aweze mtazamaji aweze kuona, maana vipo vingi sana. Mafuvu ni mengi kweli kweli. Unaweza ukaona yapo mengi kweli kweli. Unaweza kuwa unajiuliza la nani, si unaona kama kuna swala, si kuna nini. Lakini tunaye mtaalamu hapo, tuambie ni nini hivi?
Sasa watu wengi huwa wanachanganya kidogo, wanasema swala, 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 lakini hawajui swala ni familia nzima. Lakini hizi pembe ambazo tunaziona hapa ni za swala paa. Swala paa yeye kwa Kiingereza tunamuita impala. Lakini kwa Kiswahili kabisa tunamuita swala paa.
Swala paa.
Na swala paa yeye amepewa mapembe, madume ndo wanakuwa na pembe, majike wanakuwa hawana pembe.
Ndio.
Ndivyo ambavyo unaweza ukawatofautisha. Kama hapa tunapoona hizi pembe zote ni za madume.
Za madume.
Yes. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba hapa huyu ni jike, huyu ni dume.
Kwa sababu zote zina ni mapembe, wote hawa walikuwa ni madume. Bana, mimi nashukuru, lakini kikubwa naomba tuweze kuangalia hapa ndani. Hapa ndani bana, yani kuna unajua ni mbuyu, lakini mbuyu ni kama una miaka mingi alafu kuna shimo kubwa lina kule kwa juu. Kwa ufupi unaweza ukatuambia ni nature ya mibuyu kuwa hivi ama ni nini?
Ni nature ya mibuyu. Mibuyu yote ndani inakuwa ina uwazi kama hivi. Lakini ukiangalia mbuyu wetu hapa ambao wa Poacher's Hide, kama nilivyokuwa nimewaeleza awali kwamba wakati unakuwa ulipata jeraha. Kwa hiyo hili jeraha ndo limesababisha baadaye unakuwa kama hivi ni mlango. Lakini kwa mibuyu mingine pia huwa kunakuwa kuna sehemu tofauti tofauti, yani inaweza kuwa ni tundu dogo tu kwa sababu ya hilo jeraha ambalo linakuwa limepata. Lakini hii inaonekana ilikuwa jeraha kubwa, na kadri inavyozidi kukua hii ndio inazidi kutanuka zaidi. Lakini kwa hiyo watu wanaweza wakatumia kama makazi, wengine wanatumia kama Wahadzabe na watu wengine pia wanatumia kama makazi, lakini watu wengine wana sehemu zingine kwa ajili ya matambiko.
Ase, mimi nashukuru sana na imani umeweza kupokea wageni wengi wazungu nini, umeweza kufika mahali hapa kujionea, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo hawa wazungu wakifikaga huwa wanaongea maneno gani sana sana?
Wageni kwanza wanashangaa kwa sababu kwao hakuna species kama hizi za mibuyu. Cha kwanza wanashangaa, lakini wanaamini katika mibuyu mikubwa kama hii ni sehemu ambako unaweza kufanya spiritual beliefs. Kwa hiyo ni sehemu ambazo unaweza ukafanya maombi, ukafanya nini. Kwa hiyo wanakuja hapa wanafanya maombi na wanafanya hizo sacrifice.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, maana umeweza kutupa mambo mengi na mazuri. Nadhani mtazamaji wa Nish TV ameweza kupata kitu na ameelewa, na kama yuko nyumbani ameweza kupata utalii wa ndani. Bana, mimi nashukuru sana.
Sawa, naomba nimalizie kusema kwamba huwezi ukajiita una elimu kama hujatembea. Inabidi utembee ili ujifunze zaidi.
Sure, na hapo
nawakaribisha ndani ya hifadhi ya Mikumi National Park na hifadhi tofauti tofauti. Kwa majina naitwa Wilfred Gabriel Chilongo, karibu sana Mikumi National Park.
Malizia kwa kuambia wewe ndio tour guide.
Mimi ndio tour guide wa maeneo haya.
Na sehemu zingine zingine Tanzania. Karibuni sana.
Sawa, bana, ulikuwa na mimi ni Tora Boy na hii ni Nish TV bana, tumefika mahali hapa kujipatia uzuri na utalii wa ndani. Bana, mimi nishukuru kwa muda wako, lakini mtazamaji wa Nish TV, mimi nikwambie sina la ziada, kikubwa tunakuaga na haya ni mazuri yanayoendelea kutokea. Bana, baki nasi mpaka hapo tutakapokuambia next stop ni wapi. Chia.